Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu sisi ni kuwaleta watu wenye mazingira magumu. So leo hii tumekuja kwa kina Happy hapa. Tumekuja kwa kina Happy kwa jambo moja tu, kuja kuwaonyesha mrejesho wa kile ambacho tumekipata. Tumechangiwa ingawa sio kwa nguvu, lakini kile ambacho nimekipata hata kama ni kidogo, si tunaridhika nacho. Kwa hiyo tulichofanya, tukanunua vyakula na vitu vyote tukavileta hapa. Kwa hiyo tumeleta hapa, lakini pia kuwapa mrejesho wa vyote ambavyo vinaendelea juu ya kile ambacho kwa tumeplan. Kuhusiana na kupata mtu wa kuweza kuwasupport hapa ni vigumu sana, tumeshindwa kupata. Tumejaribu kuulizia kwa sababu kikubwa ninachofuatilia ni watu wa karibu na mazingira hapa ili iwe rahisi kuja na kumsaidia Happy. Lakini pia tumepata taarifa kwamba dada yake anaweza akaja muda wowote. Kwa hiyo akija tu nadhani tutakuja tutamkuta, afu atatuambia anachagua kipi kati ya kukaa nyumbani amhudumie mama yake au kuzunguka au kwenda kwa mwanaume wake. Hicho ndicho ambacho tunasubiria tuje tukisikie kutoka kwake. So for now twende ndani sasa tukazungumze nao, tuambie kwa upande wao wana plani gani na nini kinachoendelea, lakini pia muone kile ambacho tulikuwa tumekileta. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi. Niambie Happy.
Shikamoo.
Marhaba mzima.
Mzima.
Mambo nasemaje?
Poa.
Naona ndo usafi huu. Mbona umechelewa sana?
Tulikuwa tumetoka kule.
Ah, mama Happy.
Baba.
Vipi?
Salama za uzima.
Safi kwema?
Sema pole najua.
Mlima umeukubali eh?
Nimekubali huo mlima.
Hatari.
Pole.
Unaendeleaje?
Jambo baba.
Afya?
Nashukuru Mungu tupo hivyo.
Unaendelea vizuri? Bwana, tumeona tuje tukuletee baadhi ya vitu hapa ambavyo hivi mtoto wako ana kilo ngapi?
Eh, baba. Mtoto wangu sasa hivi ana kilo 8. Ana kilo 8 na gramu kama 200.
Ziko chini, ziko juu?
Naona si ziko sawa.
Ziko sahihi?
Ziko sahihi.
Sawa.
Ziko sahihi.
Okay.
Angeshuka kwenye 7 au 6. Kweli ingekuwa ni
Na vipi kuhusiana na mwili sasa? Mwili wako vipi?
Mwili wangu bado hivyo hivyo unauma tu, unawaka moto.
Sawa. Unajua ufanye mchakato uje uende kliniki. Ujue nini kinachotakiwa kifanyike, sawa? Haya. Happy?
Haya baba.
Abe.
Mwa wenye nyumba? Kapilipili haka hapa. Unakula pilipili?
Mimi
Eh? Kisha mkaa, si ndio? Hivi hapo ukiuza mkaa uuziki hapa?
Hapa watu wengi, kuna huyo mama chini hapo bondeni.
Ah, anauza. Njoo basi ndani, mbona kaa juani? Sasa mama wa chini anauza.
Eh.
Kwa hapo maana yake ukiuza kitu gani kinauzika? Kaa pale kwa mama.
Hapa sijajua.
Hebu sasa hivi una miaka mingapi?
Hebu toa kombe.
16.
19?
16.
Ah, ndo nataka nishangae. Mimi sijaruka miaka au sharuka.
Haya tuweke.
Kwa hiyo maana yake kitu gani ukifanya hapa kinauzika?
Bado sijajua.
Sasa wewe si mwenyeji epi? Utakuwa unajua. Mbona uko peku?
Sasa usafi.
Kiguna njia. Haya bwana. Sasa leo umekula nini?
Tukula ugali na mboga ya majani.
Mboga za majani, mboga gani?
Spinach.
Spinach. Na dada yako bado hajarudi?
Eh, bado.
Hata dalili.
Apiga leo simu kasema sija narudi mwenyewe.
Mahaba yamemzidia kule. Mahaba ya dhati yamenishukia. Mambo mazuri uongo. Wapi unacheka nini?
Kumbe ndugu yangu una kipaji.
Kipaji nacho. Eti hivi. Alizani mimi sina kipaji? Eh? Eti hivi. Ah, mimi umechuma mti gani hapa?
Hajachuma tumenunua.
Ah, umenunua?
Epi manani mkaa uziki hapa au huku chini bondeni?
Ah, sawa. Anasema wako watu wengi.
Yupo jirani nyumba ya kwanza ya pili anauza.
Ah.
Na nyinyi mkiuza mnapata riziki yenu.
Sasa mama Happy, wewe nyie mkiuza nyie, yani nyie mkisema mnauza hauwalipi?
Unalipa mkaa.
Tuwaletee?
Mkaa hata ukiagizia kuna mtu anabebaga porini tena ndani ndani kabisa.
Ndio tuagize. Tukileta hapo tutauza. Si mnakuwa mnapata vihela kidogo kidogo au?
Unauzika. Kidogo kidogo ndio vinapatikana.
Au unaona au mkiweka hapa mwezi kufanya biashara.
Mkaa unauzika.
Unauzika?
Mkaa lazima ununuliwe tu.
Kila mtu na bahati yake. Utakuta mtu ana duka hapa hapa hapa. Kila mtu na bahati yake.
Au unaona kitu gani hapa ndo kinauzika sana?
Kwa hiyo huyu hapa naona mimi mkaa tu au kitu gani? Labda muulizeni mwenzangu labda hajarizika na.
Wewe ndo mama bwana, tunamuulizaje mtoto wakati ndo mama? Wewe na huyu nani wa kwanza kukaa hapa?
Mimi ndo nasema mimi naona Mkaa unalipa.
Mkaa unalipa.
Na mkaa kutoka shamba yule ambao anabeba na bodaboda. Wao anajaza shangapi?
Ah, gunia lauza shilingi ngapi?
Sijajua sijui shilingi ngapi, ngoja aulize kwanza.
Vipi miguu, hebu itikise tuone. Tikisa miguu tuone.
Hiyo miguu.
Eh. Tikisa basi maipi. Tikisa miguu. Mbona tikisa mikono? Mimi nataka kutikisa miguu sio mikono. Hmm? Haitikisiki? Eti maipi. Haitikisiki?
Bado si bado.
Ii, kumbe unajikaza ili tikise? Mama we. Hatari. Naona mume yupo. Mume kaja kumjulia, baby yupo.
Dedi yupo.
Tayari.
Sasa unacheka nini?
Sasa naona shangaa wanacheka. Baby kaja.
Anamcheka baba huyo.
Hivyo ndo babake na ipi? Ah, babake na ipi ya Kibaha. Si ndio? Tutafanya mchakato. Jamani, nadhani mmesikia Mama Happy pamoja na Happy wameona borea wakati wanaendelea kupambania hali yao. Tufanye kitu kimoja rahisi. Kitu hicho rahisi ni kuweza kuwaletea mkaa, si ndio? Halafu wakati wanapata shilingi 100 200 wasikose hela ya kula, wakati huo masuala mengine yanaendelea. Sema Happy, inabidi ukaze. Dadako umeona kimeo yule, mabaya dhati amemzidia, sasa hivi hataki chochote, si ndio?
Ndio.
Yeah, ndo hivyo. Ah, njoo nikuonyeshe vitu ambavyo nimekuletea hapa uone. Ehe, ili mradi mambo yote yakae kama kawaida. Haya, hey.
Ndio.
Njoo kae pale, kae pale. Umeona bana? Haya, anza kutoa kimoja kimoja. Mtoto ana kilo 8 nimeambiwa na mama.
Eh, anatoa nani?
Ana kilo 8, si ndio? Hiyo Pampers ya mtoto ambaye tayari ameshaanza kukaa. Na yule si anakaa pia.
Eh, ana.
Umeona? 34. Yeah. Kwa hiyo kama ni 34 maana yake ni kwamba huyu inamtosha. Mtoto ana kilo 8 hizi kuanzia kilo ngapi hadi kilo ngapi? Soma hapo. Wamesema kuanzia kilo ngapi hadi kilo ngapi? Wameanzia kilo ngapi? Kilo 7, si ndio Fabi? Kilo 7 hadi kilo ngapi? 10. Ehe, Pampers ya kwanza. Fungua na kingine, umfungua. Haya. Hapo Happy anafungua. Ehe, kuna kitu cha maharage. Ndio uwezo wetu bwana, ndugu zetu wawili wamoja, watatu wametuchangia. Kwa hiyo kuna maharage hapo kilo 5, lakini pia tukachukua na kamfuko kadogo cha unga wa lishe kwa ajili ya mtoto. Umeona? Unga lishe kwa ajili ya mtoto. Toa tu hapo, weka juu ya nani yako. Weka juu, weka pale. Weka pale kwenye papers zako juu hapo. Umeona? Yeah. Unga wa lishe. Kwa kuna maharage, kuna Pampers, kuna unga wa lishe, kuna unga wa ugali bana. Tukaona swala la linalotutesa sana ni kitu cha ugali. Tumechukua unga wa kilo 25. Hapo kula kutwa mara tatu, umeona? Kilo 25, si ndio? Ehe. Alafu amfungua na hapa. Fungua hapa. Chukua kisu au kiwembe, vuta hapo, vuta pale. Vuta tu hiyo, vuta hiyo huko, yeah. Yes. Tuone hapo kilichopo ni kipi. Ili mradi tu basi. Humo ndani kuna nini Mojose? Ndani kuna sukari. Sukari mnazo nyinyi? Eh? Hamna sukari. Haya, mpe sukari hizo. Tumechukua mbili za kujisogeza sogeza hizo. Si ndio pia? Yeah, tumechukua mbili. Si ndio? Sukari. Alafu tukachukua na mchele. Huu mchele kilo 20. Ehe, kilo 20 huu. Mchele mzuri kabisa. Unaona? Mchele mzuri kabisa huu hapa. Umekaa vizuri kabisa, hauna uchafu wala nini. Sawa hivi. Kilo ngapi? Kilo 20. Yeah, kilo 20. Nadhani unaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo maharage kilo 5, mchele kilo 20, kuna sukari pale, si ndio? Ziko mbili ambazo za kilo moja moja, alafu kuna Pampers, kuna unga mtoto, kuna unga ugali huu hapa. Si ndio? Kwa maana yake hapo tumeshasogeza, alafu pia kuna mafuta. Mafuta yako wapi? Dumu la mafuta liko wapi? Nilimpa father, lilipokea. Nilimpa dumu la mafuta ile hapo kwenye kona Jose upande wako. Hiyo hapo mafuta tumekupa ya Korea. Unaona mambo hayo? Eh? Si ndio eh? Hem, tuone sasa tabasamu lako, maana ulikuwa unalia hapo hatari. Yeah.
Kwa hiyo chai uhakika au sio? Na wali nini
Sasa kwa hiyo hii mara ngapi tunanunua vyakula? Mara ya tatu eh? Yeah, mara ya tatu. Mama Happy?
Haya sasa, tumeshakupa hivyo hapo vitu. Nataka tusikie neno moja kutoka kwako hapa.
Kwa kweli nashukuru na Mungu awabariki watangazaji na wananchi waliochanga wote. Mungu aendelee kuwatia nguvu.
Kabisa.
Haya, ni awabariki sana, watie nguvu yani. Pamoja na nyie wote mtiwe nguvu yani.
Amina.
Haya baba.
Haya, tunashukuru.
Haya babangu.
Kwa hiyo maana yake hapa tutafute hela ya mikaa magunia matatu, si ndio?
Haya baba.
Na gunia moja makadirio shilingi ngapi? 50,000. Kwa hiyo tupate 150,000 hapo.
50,000.
Watazamaji wa Maximum TV, nadhani mmemsikiza Mama Happy hapo ameshasema kuhusiana na kile ambacho tumekitoa. Tuliona changamoto kubwa ni kuhusiana na kula. Na nadhani hii sio mara ya kwanza kuleta vyakula, lakini tumeona tuanze tena kwa sababu ya vile ambavyo tulikuwa tunaamini watapata, lakini wanasema kwamba tulivyowatangaza mara ya mwisho, tulivyojua tatizo la huyu mama tukawatangaza tukasema kwamba atachangiwa straight, lakini kumbe hawakupata kitu chochote, hawakupata wafadhali wa aina yoyote, na ndio maana tulivyorudi tukaona bora tulisimamia hili swala. Kwa tulichokipata basi ndo tukanunua. Tulivyonunua, tumenunua mchele, tumenunua sukari, tumenunua mafuta, tumenunua pampers za mtoto, tumenunua uji wa lishe, tumenunua unga ugali, tumenunua maharage, tumenunua mafuta, vitu vyote tumenunua ambavyo wataanza kula na ni vingi vya kutosha kabisa ambavyo vitawasukuma. Lakini pia kitu cha msingi ambacho nakiona hapa, kuna baadhi ya watu wasema kwamba tutafute mtu wa kazi awe anamsaidia Happy hapa, alafu Happy aende akajifunze VETA. Kuna wengine walisema kwamba mimi naweza nikajitolea tu, Happy akaenda akajifunza VETA. Changamoto hakuna wa kumwacha hapa. Labda dadako alisema anakuja lini Happy?
Akasema sijui leo au kati ya kesho.
Kati ya leo au kesho. Aliuliza labda mnaendeleaje maisha yenu na kila kitu.
Aliuliza tu mama endeleaje, nikamwambia anaumwa.
Basi bana sawa. Kwa hiyo maana yake hakuna kingine alichokisema. Dada yako huyu.
Ndo dada tena.
Ase. Haya sawa. Sisi tu itoshe kusema kwamba sawa, tunaamini akija hivi kwa mazingira Happy unayoyaona, akija anaweza akakaa hapa nyumbani labda, alafu wewe ukaendelea kujifunza huko hata VETA wapi.
Akikubali. Akikubali.
Asipokubali tumshurutishe au?
Yeye mwenyewe maana kwa akili yake inavyomtuma, anaweza hata akakataa, anaweza akakubali.
Kwa mazingira ambayo unaona nahisi anaweza kukubali asikubali.
Anaweza, mimi naona kama anaweza akasikubali.
Anaweza asikubali.
Tangu mwanzo wakati bado hata nyinyi mjaja kutusaidia, nilipataga kazi ya mantilie, nikasema baba mimi niende kufanya, huyu alikataa. Aliniambia baba nikiondoka niondoke na mtoto.
Yaani wewe mtoto wa nani?
Wa mama.
Alafu akua yeye abaki na wako. Dada lako limepinda. Anavutaga ndumu kweli?
Sijui labda anataka siri, hatuwezi jua.
Lakini ukimtazama unaonaga ni mtu wa ndumu. Mbona majibu magumu sana. Yaani mtoto huyu mama yako akakuzalia wewe, uongo? Sawa, sasa sijui tufanyaje hapa. Wewe unachokiona sahihi ni hicho ambacho tumekiamua labda? Au unaona nini?
Naona sahihi.
Sahihi. Leta hata vigunia vitatu hapo kaviweka hapa na kwa mnauza taratibu taratibu, si ndio?
Sawa.
Au unaonaje?
Naona sawa tu.
Na mambo mengine yaendelee, uongo?
Kweli?
Unapata matumizi.
Haya sawa. Sasa sisi tutafanya hivyo sawa, ili mradi tu mambo yote yakae sawa. Lengo letu sisi ni kujua namna gani tunaweza tukaliwin, lakini kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanataka ukasome VETA. Changamoto ni mtu wa kukaa hapa. Katika ulizia na fuatilia yako, umeona kuna hata mmoja ambaye amekubali kujitolea kukaa hapa?
Hapana.
Hakuna. Maana yake hapa mpango wote ndio kumalizikia hapa nyumbani.
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Na hata ingekuwa labda ushawahi kujifunza hata cherehani, tunaweza tukakutafutia tu kwa unakaa, unapiga zako kazi, si ndio? Unashona shona huko, unaendelea kuuzauza na vijimika hapo, unamhudumia mama yako, lakini sema changamoto ni kwamba hauna uzoefu huo, si ndio?
Ndio.
Vitu vyote lazima ujifunze kwanza.
Eh.
Sawa, Happy. Sisi basi tutafanya kitu kimoja, sawa? Ngoja tu tuongee tu na watu kwa sababu hakuna watu ambao wamejitolea sana kwa ajili ya nani, kwa ajili yenu nyinyi, bado mchango uko chini sana. Na ndio maana tukasema kwamba tulichokipata hichi ni bora tukanunue kwanza vyakula ili muendelee kusurvive. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukaa na njaa, si ndio? Wakati na survive, si ndio? Tutaangalia kitu gani kingine cha ziada. Lakini hatua ya mwisho naona bora tu na nyie tuage mkaa. Tumekuwa tuna tabia cha kununulia tu mkaa kwa sababu mkaa unatumika sana, watu wananunua sana. Popote utakapoweka Watanunua tu kwa sababu wengi wao lazima wapike na kupika ni lazima kila siku. Kwa hiyo sehemu yoyote utakayoweka, mtu akitokea pande yoyote akikuta kuna mkaa atanunua tu. Na utofauti wa biashara ile ni kwamba mtakuwa mnazidiana kwenye vipimo tu. Ukiwa mzuri zaidi, ukiwa mcheo zaidi ndio utapata wateja wachache. Ukiwa ni mtu ambaye anahudumia watu saizi ya kile kiwango, usihitaji faida kubwa sana, basi utapata watu wengi na biashara itafanyika, si ndio? Kwa hiyo tunaonaga bora tuchukue mkaa, wengi wao tunafanya hivyo. Hata hawa pia tumemchukulia hivyo kwa sababu tunataka wafanye biashara na mzunguko wa hela wa haraka haraka, basi masuala mengine yataendelea. Mimi na uhakika tukishaleta taa hizo gunia tatu itakuwa afadhali. Sasa mimi nataka nimpate mtu mmoja tu ambaye atakubali kutuchangia 150,000 ya mkaa, yani 50,000 gunia moja, magunia matatu 150,000. Mtu mmoja tu ambaye atakayekuwa tayari, basi nitumie mimi pesa kupitia namba ambayo nimeiweka hapo chini. Hiyo namba ukituma tu, ikiingia tu 150,000, nitakuwa nimeshajua kwamba hii ni pesa ya nani, ya kwa ajili ya mkaa. Yani maana yake ikiingia hata sasa hivi, basi mapema sana kesho tunakuja kuonyesha mrejesho kwamba tayari tumeshapata magunia ya mkaa na wameshaanza kuyafanyia kazi hapa nje, wakati huo wanakula na masuala mengine yote yanaendelea. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ipo, si ndio? Kwa hiyo jamani, naombeni sana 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 mtuchangie pesa kupitia namba ambayo tumeiweka hapo chini. Mtu mmoja tu mimi nataka 150,000. Basi kishafanya hivyo kila kitu kitakuwa kipo sawa, si ndio? Hicho ndicho ambacho nakisema. Kwa hiyo vitu vingine ule pale uji wa mtoto, si unajua? Gusie gusie kidogo mtoto endelee kutoka mashavu yale, mambo yakae vizuri, si ndio? Yeah, baba yuko wapi?
Yupo huko nje.
Anakuja kila siku ni leo tu?
Aso kila siku.
Moja moja. Amekuja kucheki familia. Sawa, sisi tunafurahi. Basi ngoja tuone. Father, mambo vipi? Naona uko na mtoto wako wa pili. Huyu wa pili wa kwanza wa kwako?
Huyu wa pili.
Wa pili? Ase mambo anasemaje?
Tunashukuru Mungu.
Mzima?
Mimi mzima, sijui nyie.
Safi, naona mambo mazuri, nini umechana nywele, umekula zako umetulia.
Nimetulia hapa bwana.
Umetoka nyumbani?
Nimetoka home.
Juzi tulikuja hapa, si ndio Fabio? Juzi tulikuja tujakukuta hapa.
Ndio, nilikuwa sipo, nilikuwa sijaja kweli. Jana ndo nilikuja hapa, wakaniambia bwana tuna hela mboga kesho, tunaomba tuletee. Nikaja kama muda wa saa 6 hivi nikaletea mboga hapa. Ndo nikawa nimetulia, nikaona jamaa analia, nikabidi nimbebe na nyie ndo mnafika hapa.
Kanasemaje?
Lakini katulia tu.
Unafanana naye?
Sikio ndo linamzingua kidogo. Naona kama kuna nani hii kidogo.
Ushaweka nani? Ushamgia dawa?
Bado ndo nataka tumuoshe afu tumuweke dawa.
Kana kuwa maskini.
Bwana.
Vipi mkeo, afya yake anaendeleaje?
Hajambo kidogo kwa sababu naona miguu yenyewe inashtuka kidogo. Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri kabisa. Na masuala mengine haya, masuala ya kula na vitu vingine vyote vinaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Siku moja moja nikiona wamekwama ndo nakuja, wanasema bwana chakula hamna, nakuja.
Sasa unajua hawa hapa wanakomaga kila siku. Kwani wana kitu gani ambacho kinaingizia hela? Si hakuna?
Chakula tu ndo shida.
Sasa hivi hapo tumeleta mchele kilo 20, tumeleta sukari viroba 2, tumeleta unga kilo 25, umeona wa ugali huo.
Ndio. Ndio.
Alafu tumeleta maharage kilo 5, tumeleta mafuta kilo 3 ama lita 3, tumeleta vitu vingi, pampers za mtoto 32.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa ujanja atakuwa uko vizuri na mambo yote yanaendelea kama kawaida.
Sawa, tunashukuru kaka.
Tumeleta unga wa lishe na masuala mengineyo, lakini pia tukawa tumewaza, tumeongea na mkeo pamoja na mtoto wako huyo Epi kwamba kitu gani ambacho kinaweza kufanyika hapo, sababu tumeambiwa dada pia kaondoka.
Ndio, dada kweli kaondoka, mwacha sijui kama na wiki ya pili sijui hayupo.
Wewe sasa wewe ni baba, unashindaje kumchapa makofi?
Yake tu. Siwezi nikamchapa, sio mtoto wangu mimi.
Sasa basi kama sio mtoto wako akakae kwa baba yake kama hataki kusikiliza wakubwa, hapana mlisha nani? Si ni wewe?
Lakini ndo namlisha ndio.
Sasa kwa nini asikusikilize wewe unamlisha, unamlea, unamfanya ishi hapa?
Si unajua watoto sasa hivi unaweza kumpiga alafu kamuumiza na kuwa sio vizuri.
Wewe upigi ngumi, unachapa makofi.
Unajua wengine tunakuwa na hasira mbaya.
Zile hasira zetu zile za kukata viungo.
Bwana.
Ase.
Bwana.
Unaona bora tu muache.
Bora nimwache tu mwenyewe atajirekebisha, atarudi kwa mamake, ataomba msamaha, haya. Kama atarudi sawa.
Sasa sawa. Sasa tulikuwa tunawaza kitu kimoja hapa, namna gani ya kuweza kumsaidia Happy, kwa sababu naona majukumu yote sasa hivi ni ya Happy.
Huyu kitu kimoja anatakiwa tu afanye biashara, kama akipata hela afungue hata biashara yoyote au kama vipi itakuwa ni vizuri.
Kuna mtu mmoja alisema anataka ampe nani, atume hela. Unajua mwanzo ananiambia kwamba anataka ampe ubuyu awe anauza, alafu baadaye akaja akaniambia inatumwa hela hii tukanunue ubuyu. Nikasema mbona mimi vitu sivifahamu, bora wangeturahisishia tu wenyewe ili tuweze kuvipata, ili awe anauza hapa. Lakini kitu cha pili tukawa tumekaa tumewaza kusema kwamba kwa nini asio anafanya hata biashara ya mkaa tu, anaweka hapa, inaweza kauzika.
Inauzika kama kawaida tu. Sana angalia jinsi biashara yake inavyoenda.
Hata kama watu wengi, mbona ukienda kama Mbezi kule watu wengi wanauza karanga, mwingine yuko pale, lakini kila mtu na riziki yake.
Lakini hapa akiweka atauza.
Atauza kama kawaida.
Siwekeze sehemu ambayo ingizi hela.
Atauza tu, hata kibanda sehemu nyingine anaweza katafuta.
Sasa na huu huduma ya mama na mtoto atafanyaje akienda sehemu nyingine? Kwa sababu kama ingekuwa kuna uwezekano sehemu nyinginewe tulikuwa nataka akasome pia hata VETA, lakini bado changamoto.
Ila itakuwa ni vigumu, lakini kama biashara anafanyia hapa nyumbani inakuwa ni vizuri sana.
Yeah. Sasa na hapa kwa hapa nyumbani unaona biashara nzuri ipi au mandazi mandazi nini?
Amkaa ndo mzuri.
Mkaa bora. Kuliko hata matafunio tafunio mandazi nini vitu vitu.
Mandazi magumu kwa sababu wanasema kwamba huyu anabidi amke aanze kupika, kufanyaje, kuosha vyombo. Lakini mkaa anaweza kaja mara moja kule kachemsha chai huku kinaiva, inakuwa ni vizuri.
Haya bwana, watu wanazidi kujitolea. Katikati hapa tukaambiwa mambo yalikuwa hajaenda vizuri. Mpaka tulivyorudi juzi tulikuwa najua huyu mama tutamkuta hata amesimama. Anaenda kule hospitalini.
Hospitalini toka kipindi kile alivyoenda hajaenda tena.
Sasa hajaenda tena, atajuaje maendeleo ya kliniki?
Kliniki kweli hajaenda hadi toka kipindi kile. Ila sasa hivi naona kama hata mara nyingine miguu yenyewe inashtuka, inajikunja.
Sasa si lazima aende hospitalini ili taarifa iendelee. Kwa nini anakaa? Yaani unajua mimi nilichokuwa nawaza, kwa sababu si waga kuna kliniki kwenye watu wa matatizo kama yale.
Ndio.
Sasa angekuwa anaenda, si ndio angekuwa anajua wanajua maendeleo yake?
Sema mimi kwa sipo, lakini balance alikuwa hana hela ya kwenda kule kuangalia afya yake jinsi na maendeleo yake yanavyoenda, ndio hivyo. Hela ingekuwepo labda angeenda.
Na dawa vipi anakunywa?
Dawa anakunywa mara kwa mara.
Sasa anamletea nani?
Ananuaga mwenyewe dukani hapo. Anaweza kaja, bwana naomba ninunulie panada au dawa fulani, ninunulie. Mtoto anaenda kununua, anamletea, anachukua na kunywa.
Sawa. Haya, ngoja tukazungumze naye tena na yeye atuelekeze zaidi. Mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia ni kwamba baba huyo hapo, baba wa watoto, baba wa familia. Kwa hiyo huku ndani yuko Happy. Happy anazidi kufanya usafi. Happy, niambie mama la mama.
Safi tu.
Fabi huyo hapo, nataka nikuozeshe.
Mimi sitaki kuolewa.
Kwa nini Happy?
Bado sana.
Mpaka miaka mingapi?
Kama miaka 25 hivi.
Happy mzee wa kujitambua, miaka 25. Hutaki ujinga kama dada yako. Lakini Fabi anafanya kazi huyu.
Mmoja afanye kazi kama wanadamu kawaida.
Kweli? Kweli? Lakini miaka 25. Haya sawa, Mungu akubariki. Nimekukubali mwanangu, uko vizuri. Maza, kwa nini hujawahi kwenda hospitalini hata siku moja?
Sijaenda
Hujawahi kwenda hospitalini hata siku moja, kwa nini?
hapo hospitali Malamba. Tulienda mara ya kwanza tulipo.
Kipindi kile ulivyoendaga ndio hujaenda tena. Mimi nimeenda jana kufuata ripoti, nimeulizia, nimeambiwa hujawahi kwenda.
Sijaenda ange siku yetu tulivyoenda.
Kwa nini hujaenda? Kwa nini hujaenda? Mimi nimeenda hospitalini, nimeambiwa hujaenda hospitalini.
Sasa naendaga hepa naenda.
Happy naendaga kufanyaje? Unaanza kumsingizia sasa.
Anaenda kuchukua.
Wewe Happy unaendaga wapi?
Naendaga Malamba mavi.
Unaendaga kufanyaje?
Kuchukua dozi ya mama. Kuchukua dozi ya mama.
Zile zale matatizo yake. Alafu ukienda pale wanakwambiaje?
Kaambia tu mamako anaendeleaje? Naambia anaendelea vizuri, ananigia dawa na nipangia tena tarehe ya kurudi.
Kwa wamekwambia ndio tarehe ngapi? Nyanyua kichwa basi.
Tarehe 2 mwezi wa 6.
Ndio unaenda. Na uliwaambia kuhusiana na hali yake jinsi ambavyo anaendelea?
Nimwambia. Kasema atakuwa tu sawa.
Okay. Sawa basi mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza Happy hapa, Happy hataki ujinga. Nilichofurahi mimi amesema hivi 25 yeye ndo anaolewa. Yaani ataanza kuwa na mahusiano akiwa na miaka 25, sasa hivi hataki ujinga. Ni namna gani ambavyo nimejaribu kumchekecha au kumpima na Happy anajitambua, yani hadaiki na chochote. Kwa hiyo Fabi kukaa na makamera yako hivyo ukajua kwamba Happy atakushobokea, sawa au sio Happy? Sasa je, mama nitaka msema mama mkwe wakati tumekataliwa. Mama Happy, wewe unaonaje hapo Happy alivyosema hataki ujinga kuolewa mpaka miaka 25?
Nimeona mimi sahihi tu akijitambua paka hivyo itakuwa ni vizuri sana.
Atakuwa anakukosesha hela miaka 25 mbele, bado miaka mingapi?
Bado kama miaka hapa na miaka 19.
9. Sasa hivi 16, bado miaka 9.
Hata 9. Haichelewi miaka, hata akipata 22 sawa. 23, 24 sawa. Mtu mwenye kujitambua.
Si nataka Happy asome bwana. Sasa hizi hatutaki masuala ya wanaume.
Sio miaka 10 nao kalibebesha ndo hilo.
Si nataka asome kwanza, asome, ajitambue, mdada mzuri, apendeze.
Tambua ndo maana kaongea hivyo. Angalieni mkao uko chini wapi.
Ndio vizuri huwa. Ndio vizuri. Salama, habari? Eti na father ananiita bonge.
Mama Happy, eti mumeo ananiita bonge.
Bonge, unaona bonge wako.
Kwa hiyo mimi kumbe bonge.
Bonge, umuone mke wangu huyo Fabi.
Kumbe Fabi umeshapewa bado tu kusubiria miaka itimie.
Ziwa tu.
Bado kabidhiwa. Aya sawa. Happy, mama Happy, bana mimi naagea tena nataka hapa kitu kadogo. Happy, chukua mdogo wangu hata 30,000 msogeze siku kwanza hapa. Sawa?
Ah.
Amina, amina, amina.
Awatie nguvu baba zanguni na wote wanaonisikia, Mungu awatie nguvu.
Amen. Ah, tunashukuru sana.
Amina baba.
Aya Happy. Nadhani kila kitu kipo sawa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ile hela nilokuachia juzi maskini umenunua mkaa. Nikaona kaka ilikuwa 20,000 tu eti. Ilikuwa 20,000.
Nimenunua mkaa na unga.
Ungo kwa.
Upo kwenye ndoo kule.
Umejiongeza. Sasa yule dada yako akija yule asipokubali kukaa na mama hatutaki kuona anakula.
Sawa.
Kazie mwambie wewe umekuja na shilingi ngapi hapa? Maana ulikuwa umeenda kutafuta hela. Sisi ratiba kujua kwamba
Hela kumlipa mtu kama mtu mwenye malengo yake anakaa hapa hapa inasaidia.
kweli.
Sio mtu mlipe mtu jitu liko hapa hapa limekaa tu halina hata msaada wowote.
Alieleweki.
Yeye anataka mwenzake kwani akipata hicho kipato hawezi kumsaidia yeye.
Hata akija kesho hapa msimamizi wa kila kitu kuhusiana na biashara, kama watu watatuchangia 150,000 tukanunua mkaa, awe happy na wewe, sawa?
Haya baba, Mungu awabariki.
Yaani happy, ukisikia mtu yote anakuletea kero, wewe niambie tu, afu nitajitahidi nije na kasimu kadogo uje huo unapatikana hewani ili iwe rahisi unanipigia simu unipa taarifa zote. Sawa happy? Yeah, kwa hiyo wewe na mama yenu, kwa sababu mama ana matatizo hapa, nadhani wewe ndio utakuwa unasimamia kila kitu, si ndio mama?
Haya baba.
Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, sasa hivi hapa tumeshaongea na Happy, lakini pia tumeshaongea na mama yake pia pale, vyote tumeshavifanya ambavyo tulitakiwa tuvifanye. Kwa hiyo for today tunaishia hapa. Ombi langu moja, mtu mwenye uwezo wa kunipa 150,000, tunataka tununue magunia matatu ya mkaa. Tukinunua matatu kama ambavyo umesikia mawazo ya baba, mama pamoja na mtoto, tukinunua matatu wao wanapata shilingi 1000 2000 kwa siku, faida 5000, sio mbaya. Anaendelea kuishi, wakati huo mtaji wao unabakia pale pale. Sababu yeye pia ana akili, anajitambua, basi mimi naamini mambo yataenda sawa. Tufanye hivyo kwa sababu chakula tushawapa. Wakati huo wanaendelea kupambana kupata chakula na huduma zote, basi wanakamtaji kidogo wanafanya tupate magunia haya matatu. Mwenye 150,000 tuma kwenye namba hiyo ambayo iko chini hii hapa. Itume kwenye hii namba. Ukishatuma itanifikia mimi Zahir Hussein, nitaileta hapa, tutanunua mkaa, mambo yatakuwa yako sawa, maisha yao yataendelea kuwa vizuri. Hicho ndicho ambacho nakiona. Lakini kuhusiana na wewe ambao unatamani labda kuna mmoja ananiambia nataka amnunulie Happy ubuyu hata ndoo nzima ili mradi afanye biashara. Pia jambo zuri, anaweza kama ameweka pa mkaa pale buyu kidogo panachangamka nyumbani, yani hapaishi vishingi 100 200, mambo yanaenda vizuri kabisa. Happy, weka mazingira vizuri, safisha kitanda kiwe kisafi, mweke mama akae katika mazingira mazuri, kila kitu kikae sawa sawa.
Sawa.
Haya jamani, tumeni hapo kwenye hiyo namba ili mradi mambo yakae sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, niko na Fabian Kisaka na Jose Msafi. Till next time.